Ndauma, mara ya mwisho kumpigia babako lini?
Allah, mimi baba yangu amekufa
Oh, pole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inna ilaihi rajiun, lakini namuombea sana Mungu, namuombea sana Mungu, Mungu amrahamu,
Mm. Kubwa sana.
Amin ya Rabbi.
Mungu amrahamu. Japokuwa dunia ya sasa, Sheikh Hilali, vijana wa leo baba anaitwa mdingi, jana anamuita mzee mieyusho yule, mdingi noma yule, mdingi poa.
Ndio.
Yaani sana kuna mdingi vipi yule? Kwa mdingi anazingua mieyusho mieyusho, kumbe hajui.
Eh,
Lakini asikwambie mtu, kuna wakati yani ukiwa na mzee baba akiwepo, yani kuna tagi fulani unakuwa uko nalo, yani hata kuna hapa mjini hapa, unajua mambo ya mjini hapa, baba yako akiwa sio bonia hia, unakuwa ukai vizuri, unakuwa mnyonge mnyonge. Lakini ukiona baba bonia hia, baba akiambiwa tu kufanya zengo lote ukisumbuliwa, hebu nipe kwanza.
hata sikukuwa hivyo. Yaani baba ni muhimu sana tena, manake kuna muhimu na ahamu.
Mm.
Yaani baba ni ahamu kama shekhe alivyozungumza, yaani baba ni muhimu zaidi.
Mm. Mm.
Siku zote mtoto akichokozwa na watoto wenzie au na watu waliomzidi kidogo umri, basi anasema atakwenda kumwambia baba yake, kwa sababu yeye anaamini baba yake anaweza kupiga watu wa dunia nzima
Mm. Inshallah.
au kaka yake. Akili yake inavyomtuma kwamba kaka yangu mimi anaweza kupiga watu wote hao wanaonikorofisha mimi. Basi mimi nilibahatika kupata mtoto miaka hiyo ya 90 90.
Ndio.
Basi,
Wengine hawajazaliwa.
Basi yule mtoto alivyokuwa mdogo akawa anaangalia juu wakati wa magharibi, alafu ananiuliza, ana miaka 4 au 5,
Mm. Mm.
ananiuliza hizi mbingu nani katengeneza?
Mm.
Mwambia anaitwa Allah. Unaweza kuonana naye? Kaambia hapana, yeye haonekani. Sasa mtafute basi, fanye naye urafiki ili watu wakikukorofisha anawabamiza.
Mm. Mm.
Basi nikamtazama, ikanijia fikra, nikamwambia sikiliza, urafiki wetu sisi na Allah ni kuswali swala tano.
Mm.
Alikuwa anaswali sana swala tano, kwa sababu anataka urafiki na Allah ili awabamize maadui zake.
Allah. Allah. Ndio.
Kwa hiyo baba bwana ni mtu muhimu sana, na bila ya baba maisha yanavurugika. Sitaki kutoka nje ya mada hii, kama shekhe wangu alivyozungumza hapo, bila ya baba
Mm. Hakuna lolote.
maisha yanavurugika. Mimi mmeniita baba, ni kweli, maana nishafikisha umri miaka 60 na zaidi.
Mm-hmm. Upo kwenye bonus?
Sasa karibu kufa sasa,
Alhamdulillah. No.
karibu tunakufa. Kwa hiyo hamjasema uongo, mimi ni baba kweli, kwa sababu miaka zaidi ya 60.
Zaidi ya 60. Unakula mwamba. Mwamba kala chumvi.
Kala kabisa. Mhm.
Tena chumvi imekoza.
Mm.
Inawezekana hivi sasa malakul mauti kuna wakati anamwambia Ilaje, Ilali wakati gani?
Afya inakataa.
Kama anakimbia wakati malakul mauti anamwambia njoo.
Mm.
Yaani hapo wakati mwingine anapangua.
Naam.
Tunaona hata aliweka sunna ya Mustafa hapo, ndevu unaziona hizi.
Ah, kabisa.
Mambo mazuri, hataki zionekane nyeupe.
Anagoma, anagoma
Kuna na nyeupe malakul mauti anakuwa katuta anakupigia pigia hodi. Kikio kidogo malakul anakimbia, anaona bado.
kabisa kabisa.
Walillahi alhamdu. Hapa ni Nguzo Furniture ndio ambao wanatupa mambo mazuri kama umeona furniture ilivyotulia.
Mhm.
Brother, ukiweka ofisini kwako, lakini pia ukiweka nyumbani kwako, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa bulbul.
Mhm. Kabisa.
Hii ndio inaitwa Kimbia Kiweledi. Hii ni podcast yako ambayo Inaweka mambo katika utaratibu mzuri sana wa uweledi. Bila shaka mimi najua Nasra Irshad Foundation sijui na mambo gani, kwa sababu nakujua.
Irshad Foundation bwana ina mambo mazuri mengi kabisa. Kwanza tunapata kujua mtu yoyote ambaye anataka kwenda hija na umra tunampeleka kwa safari nzuri kabisa, mambo yanakuwa mazuri katika Irshad Foundation. Lakini pia ushauri wa mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa shehe, sasa hivi ni magumu, watu wanahitaji ushauri sana sana sana, lakini pia Irshad Foundation inatoa huduma hiyo. Lakini mbali na hiyo inatoa huduma ya vyeti vya BAKWATA, lakini pia inatoa huduma ya vyeti vya serikali. Irshad Foundation ina mambo mazuri ya kidini. Njoo ushauriwe, njoo upate mambo mazuri kutoka kwa Irshad Foundation. Lakini pia Nguzo Furniture hatujaisahau, tumeketi baraza nzuri kabisa kutoka Nguzo Furniture. Sasa hivi napenda nimkaribishe Sheikh Kasim, kakaa kimya muda mwingi. Sheikh Kasim,
Sheikh Kasim Matwanga huyo.
karibu sana, utueleze madhara ya baba. Kwanza kabla hujaingia, kuna rumors sasa hivi zinakimbia sana kuhusu wazazi wa kiume kutembea na watoto wao. Hii imekaaje kwanza? Tupe hii kwa sababu imekuwa mtihani, watu wanahusishwa na mambo ya mambo mengine yani ya shirki. Wanasema ukifanya hivyo labda ndio utapata pesa, lakini pia watu yani imekuwa yani kama mazoea watu wanaume sasa hivi kutembea na watoto wao wa kike. Karibu.
Asante sana, asante sana. Bismillah. Tukianza na hilo ambalo umelisema hapo kwamba unajua binadamu alivyo, binadamu ana tofauti ndogo sana na mnyama. Binadamu alivyo ana tofauti ndogo sana na mnyama. Kuna mambo tu binadamu akiyakosea anaweza kufanya vitu vya kinyama kuliko yule ambaye tunamsema kwamba huyo ni mnyama. Vitu vidogo tu.
Naam. Naam.
Na vitu vyenyewe katika tofauti kubwa ya binadamu na mnyama ni akili. Sasa yupo binadamu anaweza akawa anazo akili lakini akagoma kuzitumia hizo akili.
Naam.
Ikitokea unazo akili alafu ukagoma kuzitumia hizo akili, wewe unakuwa wa ovyo kabisa, afadhali ya ovyo ambao tunauona kwa mnyama. Sababu japokuwa wanyama kuna mambo mengi ya ajabu wanafanya, lakini yapo mambo hao wanyama hawafanyi, ila wapo binadamu hayo mambo wanayafanya.
Naam.
Kabla sijalisema hilo, naomba nielekee ushahidi wa picha ya wazi haya maneno yangu.
Ndio.
Tuzungumzie kuhusu kuku. Ni dhahiri hapa wote kuku tunamfahamu.
Tunamjua huyo.
Tunaona uzazi wake, kuku anataga alafu baadaye anatotoa wale watoto, anakuwa na vifaranga. Pengine hujawahi kufanya, lakini uliwahi kuona pale ambapo mtu anajaribu kwenda kushika kifaranga cha kuku, huwa yule mama anafanya nini? Anakuwa mkali, anambarua, anamrukia, anakihami nini kitoto chake. Lakini katika sura hiyo hiyo, nadhani si mara moja si mara mbili, wewe mwanahabari ushawahi kusikia mara nyingi binadamu akijifungua mtoto wake aliyemweka tumboni miezi 9, huku ni siku 21 tu kulalia mpaka kutotoa, aliyemweka tumboni miezi 9, aliyemzaa kwa uchungu, baada ya kujifungua yeye mwenyewe anaenda kumtupa chooni au anaenda kumtupa jalalani. Ndio nikakwambia sasa, nikasema sasa kwamba binadamu ni sehemu ndogo tu, binadamu anaweza kuwa fadhali ya mnyama. Sasa hao unaowasikia hao ni binadamu ambao wameshindwa kutumia akili zao na wamekubali kuwa wanyama, kwa sababu hakuna kitu ambacho kipo kwa mtoto wako wewe, kwa mwanamke asiyekuwa mtoto wako hakipo. Sijui, labda mtoto akiwa wako anakuwa na masikio matatu. Yaani mtoto wako alivyo yupo sawa tu na msichana mwingine mtaani.
Hapana.
Kwa kulikuwa kuna haja wewe kushughulika na mtoto wako huyu ukataka kumuingilia, ungeweza kuoa tu mwanamke.
Ndio ile tamaa sasa shekhe, tunakuja kwenye tamaa na hayo mambo ya kishirikina sasa.
Bwana, mtu anamtamani mtoto wake au ndo kashapewa mpango kule, mipango ili iweje akawarira.
Hiyo ni
Mwanao mdharabu.
Sasa huo ndo unyama, kwa sababu hata Uislamu uliposema mwanamke ajistiri, miongoni mwa malengo na makusudio asitamanike.
Yes.
Lakini Uislamu huo ukasema wewe mtoto wa kike kwa baba yako, wala usijifunike funike, ikiaminika kwa baba mwenye akili timamu
Mm.
No.
hawezi kumtamani mtoto wake. Sasa unajua akili sio kujua zuri na baya.
Mm.
Akili ni kujua zuri na kulifata na kujua baya na kuliacha. Sababu tunapozungumzaga watu hawana akili, mara zingine unasikia kuna profesa, kuna dokta huko kafanya hivyo.
Mm.
Sasa dokta kabisa.
Mm. Unavuliwa vyeo.
Yaani unaweza ukawa dokta na bado katika mizania ya akili ukawa hauna akili kabisa kabisa, kwa sababu kipimo cha akili kinapimwa katika mitazamo tofauti.
Mm.
Watu wa kidunia watapima akili kwa kufaulu, umepata A, umeelewa?
Kusoma. Mm.
Lakini mbele ya Mungu tunapima akili kwa kuangalia umbali wako kati ya maisha yako na mnyama, ukaribu wako kati ya maisha yako na amri za Mungu, ndipo hapo akili inapopimwa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya watu ni watu ambao hawana akili timamu, na ndio maana huwa tunasema katika makuzi ya hawa watoto ambao tunawakuza tujikite sana kwenye malezi. Ndio maana mwalimu wangu pale Nurai, shekhe hapa, wakazungumza kuhusu malezi na nafasi ya baba. Yaani haya tunayoyazungumza tutarudi pale pale kwenye nafasi ya baba. Binadamu unaweza ukaona mti umedondoka leo, lakini yawezekana shoka ulipigwa jana.
Mm.
Pigwa shoka jana, ukalala ule usiku ule ukapigwa pigwa na upepo, alafu kesho ndo ukadondoka.
Umelegea. Mm.
Ina maana inawezekana miongoni katika haya ambayo yanayotokea kwa dunia ya sasa ni
Yalikosewa nyuma.
Mm.
madhara au ni madhara ya baba.
Mambo yalikosewa nyuma.
No.
Mambo yalikosewa nyuma. Na ndio maana tunasema kuna madhara yanaweza kupatikana kwa baba kutosimama katika nafasi yake.
Yes.
Kuna madhara yanaweza yakapatikana kabisa kama tu baba hajasimama katika nafasi yake, kwa sababu baba, ili uweze kuleta salama katika familia, ni lazima baba awe baba, alafu na mama akawe mama, na kuna kipande asimame mama. Mama asikae kwenye kipande cha baba na baba asikae kwenye kipande cha mama.
Ndio matatizo makubwa ya sasa hivi, wanawake wengi wamekuwa sasa kama wao ndo wanaume, ndo mtihani huo.
Baba akae pale juu.
Mababa wanakosa nafasi ya kusimama, au ndo hao hao hawaeleweki mababa wenyewe.
Unajua wanawake mwanzo Mungu alivyoumba kiasili, Mungu alimweka baba alafu akamweka.
Mm.
Hata hii kusema mama ni bora, mama ni bora, mama ni bora ili baba amtumikie huyo mama. Yaani ni kweli kabisa, mwanaume amebebeshwa zigo, alibebe. Mwanaume ndo anamfanya yule mwanamke awe bora.
Yes.
Yaani hiyo huo ubora wa mwanamke, hiyo ni shughuli ambayo anaifanya mwanaume.
Rudie hapo.
Mm.
Mwanaume akiacha kufanya hiyo kazi, mwanamke awe bora.
Oh. Majazi hayo.
Sio, umenifahamu? Mwanaume kama alivyosema mwalimu wangu, mwanaume hata nyumba ikivamiwa ukasikia umepigwa mapanga, mwanaume atakuwa kapigwa mapanga 10, mwanamke mawili.
Yes.
Oh.
Ndio mwanamke anapona, mwanaume anakufa. Huyo ndio mwanaume. Kwa hiyo ule ubora, ule usalama wake mwanamke ni kwa kazi ambayo mwanaume anakuwa ameifanya.
Ameitengeneza.
Hata unaposikia ulivyoambiwa mama yako, mama yako, mama yako, kisha nani? Baba yako, si ndio? Baba kawekwa chini kabisa.
Fungu la mwisho.
Kawekwa chini kabisa.
Fungu la mwisho hilo.
Kwa fungu la mwisho kabisa. Lakini huyu baba kukaa kwake hapa mwisho ndio kukaa kwake mwanzo. Kwa nini kukaa kwake mwisho ndio kukaa kwake mwanzo? Asingekuwa mama yako bila baba yako. Huyu baba yupo hapa mwisho, lakini kwanza alikuwa juu, akamfanya yule kuwa mama yako, alafu akashuka chini akawa anamlinda yule.
Asante.
Sasa yule alienda tayari baba yake anaye mama. Kwa hiyo baba alishatoka katika ile position ya juu ya kuchagua, karudi kwenye position ya chini, analea. Baba ndo anaelea, mama ndo anaelea. Kuna mtu mmoja alienda kwa Umar ibn al-Khattab.
Radhiyallahu anhu.
Akaenda, alikuwa ameenda kushtaki mtoto wake adabu yake sio nzuri. Ana adabu kabisa mtoto mshenzi mshenzi. Au ndo sehemu kubwa ya watoto waliokuwepo leo, sio?
Watoto wa mtaani hao.
Ndio. Mm.
Panya road hao.
Panya road hao.
Umenielewa?
Jichanganya.
Umenielewa? Sasa akaenda akashtaki, mtoto wangu ana adabu, ana mambo yake mabovu mabovu magumu magumu. Lakini wakati Umar ibn al-Khattab anaelezewa yale mambo radhiallahu anhu, akamuuliza yule mtoto, we mtoto, kwa nini unafanya hivyo kwa baba yako wewe? Kwa nini unafanya mambo namna hii? Yule mtoto kabla ya kujibu akamwambia, ngoja kwanza Amiri al-Mu'minin, kwani hakuna mambo ambayo baba anatakiwa na yeye ayafanye kunifanyia mimi, au mimi tu nimfanyie yeye? Umenielewa? Uislamu umenyooka sana. Uislamu umenyooka sana. Umar ibn Khattab akamwambia mambo yapo ya baba kukufanyia wewe. Akamwambia nitajie basi. Akamwambia jambo la kwanza kwanza ni haki baba yako kukutafutia mama mzuri. Umeelewa? Upate mama aliyekuwa mzuri, mwenye adabu nzuri. Kwa sababu baba anapooa yeye ataoa kwa uzuri wake yeye, yule mwanamke na shepu nzuri ana nini, hiyo yake yeye. Lakini lazima baba aangalie pia huyu kama mke, je, kama mama. Hiyo kazi anafanya baba ujue. Kwa hiyo wakati wewe unamtukana baba, baba ana akili, baba ndo kamuoa mama yako mwenye akili. Sio? Baba ndo alimshawishi mama yako mwenye akili. Si baba ana akili? Aliwezaje kumshawishi mama yako mwenye akili mpaka mama yako kakubali kuwa mke wake?
Kwa hiyo ina maana baba master sana.
Akili anazo wewe.
Baba bingwa kumbe.
Unanifahamu vizuri eh?
Mkurugenzi wa Irshad Foundation Sheikh Ahmed Kandauma anaukaribisha ofisini kwake kwa huduma za safari ya Umra na Hija, vyeti vya ndoa vya serikali na BAKWATA, vyeti vya kusilimu, ushauri wa kisaikolojia, semina kwa vijana ili kuwajengea msingi imara wa maisha, mafunzo bora ya dini kwa kina mama na kina baba. Vile vile Irshad Foundation tunapokea majuzu na misafu kwa ajili ya kutuma mikoani. Karibu ofisini kwetu leo. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Afrika Sana, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0673828749 au 0746839083. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Irshad_TV_online, na unaweza kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Irshad TV Online, na vile vile mkurugenzi wa taasisi anapatikana mitandaoni kama Sheikh_Ahmed Kandauma. Irshad Foundation, weledi bila shaka.